Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana. Juma Lokole katika kipindi chake pale Wasafi Media siku ya jana walikuwa na discuss kuhusiana na pilika pilika mbilimbe mbilimbe za kwake JUX pamoja na mwanamke wake Priscilla. Na Juma Lokole alizungumza vitu vingi sana yeye pamoja na Dida, na walizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Priscilla pamoja na JUX. Familia kwa ujumla, pande zote mbili, familia ya JUX na familia ya Priscilla. Wakazungumza pia kuhusiana na mahusiano ya JUX pamoja na mwanamke wake wa zamani ambaye ni Karen Bujulu. Kwa nini alivunjika, sababu ni zipi zilizosababisha mpaka yale mahusiano yakavunjika. Sasa Juma Lokole, tuanze na hii ambayo anasema yeye ana uhakika 400% kwamba JUX hawezi kumuoa Priscilla, na anasema kwamba kama JUX akimuoa Priscilla yeye ataacha kazi Wasafi. Yaani kama JUX atamuoa Priscilla, yeye ataacha kazi Wasafi.
Kingine nimemaliza kwa leo Dida, labda kesho tusubiri ndoa.
Panapo majaliwa.
Hiyo mnaosema nyie ndoa ya JUX na Christina, sijui Christina.
Ndoa ipo.
Ndoa hamna. Mimi nasema ndoa hamna.
Eh, Juma.
Sina kuisha ndoa ipo.
Jamani, si nasema uhalisia.
Haya, unatoa tena nini? Wakioana. Wakioana.
Nifukuzwe kazi. Makosa niliwaambia kuhusu Faima mkanibishia.
Faima kufanya nini?
Yaani kwamba alisema anaolewa mwaka jana. Ikapita kimya kimya.
Dida, umesikia hadi yake?
Kama treni.
JUX akimuoa Priska.
Naacha kazi, nifukuzeni.
Tunarudia tena.
Ndio.
Tunarudia tena. Juma JUX akimuoa Priska Mnigeria.
Ndio. Ndio.
Unafanyaje?
Naacha kazi.
Wakiingia kwenye ndoa wale wawili unafanyaje?
Naacha kazi.
Sawa.
So baada ya kuwa Juma Lokole amesema hivyo, hapa huyu akaja akasema kwamba hivi unapata wapi ujasiri wa kubeti maamuzi ya watu wawili walioamua kulala uchi? Huyu akaja akasema kwamba anasema huyu anajua nguvu ya mapenzi, kwamba anasema huyu anajua nguvu ya mapenzi. Kwanza Priska, by the way sio Priska ni Priscilla, ndo kaamsha katika mademu wote wa JUX walio kwamba tukimtoa V au Vanessa Mdee. Yakasa pia kwamba na anajua kutrend Tanzania na Nigeria, kwa sababu kwamba yani ana upepo sana, hao wengine walikuwa kama hakuna mtu vile. Kwa sababu kwamba Wasafi ni chumba cha umbea wa familia. Wewe akaja akasema huyu Juma Lokole kumbe ni mchawi karaba mkubwa. Huyu akaja akasema kwamba ukifukuzwa kazi utaenda wapi wewe Juma Lokole? Usituchoshe bwana. Kwa sababu kwamba Juma kashaanza uchawi wake. Huyu akaja akasema kwamba Juma ana chembe chembe za uchawi. Kwa sababu kwamba tunaounga mkono hoja Juma Lokole tunyoshe mikono hapa. Yakasema kwamba this is wrong some wish. Huyu akaja akasema kwamba shauri lako huku Crown hatukutaki. Huyu akasema kwamba ukishapoteza kazi basi. Kwa sababu kwamba uzuri hakuna bosi hapo. Kwa sababu kwamba JUX mganga wake yeye na Diamond Platnumz mganga wao ni mmoja, hakuna kuoa. Wao ni kula tu na kusepa. Kwa sababu kwamba JUX amuoe Juma Lokole basi. Huyu akasema kwamba tulipe madeni yetu, acha wizi. Kwa sababu kwamba Juma Lokole nisamee mimi, nilikuita kakake Mauzinde kimakosa, nitoe buluku Juma. Huyu akaja akasema pia kwamba naunga mkono hoja Juma JUX hawezi kumuoa Priscilla. Yasa kwamba mbona Priska? Yasa kwamba mapenzi ya watu ujumbe kwa jamii ulisikia wapi? Kwa sababu kwamba anza kujifunza pikipiki, maana kama wakiona si utakuwa huna kazi, kama wakioana si utakuwa hauna kazi. Akaja akasema pia kwamba ila Juma Lokole baada ya kupiga kelele na bosi wako Dynamo na Zuchu, unapiga kelele za JUX. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole, wewe watu wanaojuana vikojoleo vyao sio wa kuwaapia shauri yako. Of course watu ambao wanafahamiana na nini Wanalala uchi kama ambavyo watu wanasema, watu ambao wanalala uchi sio wa kuwaapia. Huyu hapa akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema, huyu akaja akasema kwamba nasemaje, tunaounga mkono hoja.
Kingine? Kingine nimemaliza kwa leo Dida.
Okay, sasa kwamba this is wrong somewhere. Huyu akaja akasema kwamba anasema unakaa JUX, inakaa JUX ushawahi ku jamani. Kaza kwamba Juma Lokole wewe ni mchawi wa mchana, watu wakifanya jambo la heri wewe upate jambo baya du. Huyu akaja akasema kwamba mara papu ndoa, Juma huna kazi. Huyu akaja akasema kwamba enyewe wewe ni mchawi, anasema wewe na Diamond mganga wenu ni mmoja. Akasema kwamba huyu naye kanishinda tabia, kwa sababu kwamba tunanunua simu used. Okay. Kwa sababu kwamba hata mimi namuunga mkono Juma Lokole, wala hawaoani kwa sababu JUX kashapita na wanawake warembo tu, yule kwa kipi alichokuwa nacho. Kwa sababu kwamba rafu msipende kutoa ahadi za kijinga kwenye maisha ya watu. Huyu akasema kwamba Juma Lokole unajuaga unakujaga na majibu ya mganga wake studio, ndio maana anajiamini. Kwamba Juma Lokole anakujaga na majibu ya mganga wake studio, ndio maana anajiamini kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba sio kila msichana wa kumezewa, kwamba sio kila msichana ni wa kuchezea, unawajua wapopo wewe. Huyu akasema kwamba Juma Lokole kama yani ana mdomo kama mwanamke vile. Huu ujasiri wa kubeti maisha ya watu mnautoaga wapi? Nyie ndoa tunayo na tunatamba nayo. Akasema kwamba Juma Lokole kaona yaliyomo yamo pia, kwa sababu kwamba sisahau Mwijaku na yeye alisema kama hivyo. Kwamba bwana Mwijaku pia naye alisema kama hivyo hivyo. Alivyosema Juma Lokole.